Mtazamaji wa SNADAREAL- Tv, bado tupo kwenye viwanja vya Bombardier hapa Singida. Manispaa ya Singida ina wageni wengi. Tumebahatika kukutana na Alhaji Ismail Aden Rage, miongoni mwa wanachama wa kindakindaki wa Chama cha Mapinduzi. Pia amewahi kushika nyadhifa mbalimbali kwenye nafasi tofauti tofauti. Na pia aliwahi kuwa mbunge wa Tabora mjini na mambo mengine kama hayo. Salamu alaykum.
Wa alaikum salam. Hali yako?
Salama, habari ya safari?
Nzuri tu.
Kwanza pole na safari kutoka Tabora mpaka Singida.
Nzuri sana ya. Unajua Mama Samia na serikali ya CCM wametuwekea barabara lami tupu. Imetuchukua masaa 3 tu kuja hapa.
Mheshimiwa Rage, ni uwekezaji mkubwa wa bandari umefanywa na serikali ya awamu ya sita. Mapinduzi makubwa ya uchumi hayo, kwa sababu milango ya uchumi inaenda kufunguka. Wewe unaizungumziaje uwekezaji wa bandari?
Wote wanaopinga nadhani wana matatizo yao pengine ya akili au wametumwa kutaka kupunguza spidi kubwa ambayo mama huyu anafanya miujiza mikubwa katika Tanzania hii. Sisi ambao tumekuweko hapa kwa muda wote huu katika kipindi chake cha miaka 2 tu, mambo aliyoyafanya ni tofauti na miaka 20 iliyopita. Kwa hiyo wasitutake kutubabaisha. Wamekosa, walianza ajenda za katiba. Sasa wamegundua wananchi wamewapuuza, kila wamefanya mikutano na mikutano imekuwa failure kila siku. Sasa wanatafuta ajenda ingine ambayo wanaleta vitu vya urongo kuhusiana na bandari kwamba zimeuzwa na nini. Ile sheria imeandikwa, ule mkataba tumesoma wote. Wasitudanganye, watuambie ukurasa au kifungu kinachosema bandari za Tanzania zimeuzwa, sijui ardhi zimetolewa miaka 100. Haya ni maneno yao ya kila siku wanaongea hivyo.
Mheshimiwa Rage, kwa haraka tu, kwa faida ya mwananchi wa kawaida, baada ya bandari kubinafsishwa, vitu gani vitakavyofunguka kiuchumi kwa nchi yetu ya Tanzania? Kwa maana wewe umetembea maeneo mbalimbali ya dunia, nchi nyingi umeona matumizi mazuri ya bandari. Kama uwekezaji utafanikiwa na tunapowekeza sisi Tanzania, vipi wananchi wa kawaida manufaa watanufaika kwa kipi?
Kwanza ujiulize, hii kampuni ya DP kama Waingereza wenyewe wanaikubali, iko pale. Marekani ambao na wenyewe ndio wameshika uchumi wa dunia wanaukubali. Automatically inakuja kwamba na sisi wa Tanzania tukiwakubali hao wakakaa, uchumi wetu utabadilika. Kwa mfano, inasemekana DP watakapoanza kusimamia pale, tunategemea kupata trilioni zaidi ya 27 ambayo ni sawasawa na bajeti yetu ya serikali asilimia zaidi ya 67 bwana. Kwa hiyo tutakuwa mbali sana.
Tunakushukuru sana.
Asante sana.
Mungu akubariki sana.
Amina.
Asante.